Miongoni mwa wakazi hao akiwemo Esta Mgani, Sande Pastoli, Yacob Mkunya, Mbelwa Fau pamoja na Rehema Lusinde wamesema kitendo cha baadhi ya wazazi kwenda na watoto kumbi za starehe sio busara, kwani watoto hujifunza tabia mbaya ikiwemo lugha chafu pamoja na ulevi.
Kwa upande wangu mimi naona si sahihi kwa sababu kule kuna matukio mengi. Unaweza ukaenda na mtoto huko, aidha ukampotea, akapotea, au kunakuwa kuna watu ambao wanafanya vitu ambavyo sivyo, kupigana.
Nafikiri ni vema kama unatoka na mtoto umpeleke katika sehemu ambazo hazijazungukwa na vitu vibaya ambavyo havifai kwa mtoto, vitu kama pombe, mamiziki miziki ya kiuni kiuni.
Kwa kweli, kwa maadili tuliyokuwa nayo kwa sasa hivi, kwa hali ya mitandao tuliyokuwa tunaiona hapa, kwa kweli sio vizuri kwenda nao vile. Yale ni maadili mabovu ambayo ndio maana maadili kila wakati yanamomonyoka kwa ajili ya shughuli hii, kuwa kwamba unaenda nayo ukafanya nayo kazi au ukatembea nayo, sio vizuri.
Upande wangu mimi naona si sahihi, kwa sababu kwenye kumbi kuna mambo mengi, kuna starehe, kuna nini. Sasa ni kama unawafundisha watoto tabia mbaya.
Na hapa wanatoa ushauri kwa wazazi kuacha tabia hiyo.
Hata nyumbani kwako ukinunua mbuzi, ukichinja, ukifanya hili, faraja inaweza ikafanyika hata nyumbani kwa mazingira mazuri ya kuwalea watoto wako, lakini si lazima kwenda kwenye kumbi kuonyesha. Kuna vishawishi vingi.
Ushauri wangu kwa wazazi, mimi naomba tu kama ni sikukuu au unataka kutoka out na watoto, basi toka sehemu ambazo ni kama kuna sehemu za watoto hivi, unatoka nao, anaenda kutembea, anaenda kucheza, kuna sehemu za michezo za watoto. Akiangalia zile lugha zilizokuwa zinatumika kule, yale maeneo ya starehe, akija nyumbani akaongea vile ambavyo watu walikuwa wanaongea hivyo, mtu mwingine ashangaa, he, huyu mtoto mbona anaongea lugha mbovu? Kumbe kazisikia kule ulikoenda naye kwenye kumbi za starehe.
Kwa upande wake, mkurugenzi idara ya maendeleo ya watoto kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Sebastian Kitiku amesema mtoto ni mwepesi kujifunza tabia ambazo haziendani na umri wake, hivyo anaweza kuziiga mpaka atakapokuwa mtu mzima.
Unajua, mtoto kwa umri wake hatakiwi kwenda kwenye maeneo ambayo anaweza akajifunza tabia ambazo haziendani na umri wake. Kwa mfano, kwenye vilabu vya pombe, kwenye mabaa, kwenye kumbi za starehe na kadhalika. Mtoto kule ni mwepesi sana kujifunza tabia ambazo haziendani na umri wake, na akijifunza tabia za namna hiyo zinaweza zikamfanya akabadilika kuanzia kwa umri ule aliyoko pale mpaka akawa mtu mzima na tabia hizo hizo. Sasa wazazi, sina uhakika kama wanalijua hilo. Hiyo ni changamoto, na tumeshuhudia ukienda kwenye vilabu vya pombe, kwenye baa mijini na vijijini, watoto wanaingia kule kwenye kumbi za starehe na kadhalika. Na bahati mbaya kule watu wanauza pombe, watu wakishalewa pombe wanajikuta wanafanya vitu ambavyo kwa kweli si vitu vizuri sana kwa watoto. Watoto wanaweza kaiga vitu vya namna hiyo wakajikuta wanaharibikiwa katika umri mdogo. Lakini nikwambie tu hilo liko kwenye sheria zetu. Sheria ya mtoto. Sheria ya mtoto imekataza watoto kuingia kwenye vilabu vya pombe, kwenye kumbi za starehe na kwenye mabaa na kadhalika. Sheria inatoa adhabu kali. Sasa sheria inatoa adhabu kali kwa wamiliki. Labda nitoe sasa wito. Wamiliki wa vilabu vya pombe, wamiliki wa kumbi za starehe, wamiliki wa hizi baa, mtoto akikutwa yuko kwenye baa, kwenye klabu za pombe, kwenye baa na kadhalika, sheria inasema kwamba ukipatikana na hatia hiyo utafungwa miezi 12 jela au utatozwa faini ya shilingi milioni 5 au vyote kwa pamoja.
Kutoka jijini Dodoma, ni mimi Faustini Gim Galafoni.